Mwanaume shujaa. Amen. Na somo la pili ni kwa nini mwanaume au kwa nini wanaume. Naomba ufungue Ezekiel 22 mstari wa 30. Na mmoja some hapo. Mwingine ufungue Isaya 3:12. Ezekiel 22 mstari wa 30. Ndio.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, isije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Amen. Anasema nami nikasimama. Nikasimama wapi? Ili lakini ikaweje? Hebu rudia tena kusoma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, isije nikaiharibu, lakini sikuona.
Ndio. Lakini sikuona mtu. Okay. Aliyepata Isaya 3:12. Isaya 3:12.
Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea, na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukoseshe, waiharibu njia ya mapito yako.
Wakuongozao, rudia hapo.
Wakuongozao wakukoseshe, waiharibu njia ya mapito yako.
Hebu maana tafsiri za Biblia zingine wanaweza, lakini inatakiwa isomeke wanakukosesha.
Nasema wakuongozao wakukoseshe.
Hebu rudia kusoma hicho ki.
Nasema katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukoseshe, waiharibu njia ya mapito yako.
Amen. Asante sana. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwanaume? Mabadiliko? Kama wewe ni mwanaume shujaa, ni ukweli ambao haupingiki kwamba wewe ni mwanaume shujaa. Na somo letu linasema kwa nini mwanaume? US wanaume makanisani wako 61%, wakati hapa kwetu ni 21%, 25%. Lakini ukienda India ni 15% tu ya wanaume ndio wanakwemo kanisani. Japani ni 10%, Thailand 3%. Wanaume ndio wapo kanisani. Kundi lingine lote hilo ni wanawake. Sijui kanisani kwako asilimia ngapi wanaume wapo kanisani? Tupate tu tathmini kwa kisia tu. Askofu wa mwangalizi wa section hapa, wewe kanisani kwako unahisi ni asilimia ngapi wanaume wako kanisani kwako?
3%, 4%. Katika 10 au katika 100? Maana hii nimechukua katika 100 kwamba tunaposema US 61% wanaume wapo kanisani. Tanzania ni na Malawi na nchi hizi za karibu hapa 25% wanaume wapo kanisani. Kwa umechukulia kwa 100% au kwa 10%? 14. Kwa hiyo ni maana 40% wapo kanisani. Asante. Askofu, 20, 20% wanaume wapo kanisani. Kwa tunaona hali ambavyo haiko sawa. Amina. Hali haiko sawa kutokana na kwamba makanisa yanahitaji wanaume ili wawemo wapi? Kanisani. Na Mungu anawahitaji wanaume wawepo kanisani. Sasa wako wapi? Wako wapi? Wanaume wako mitaani, wako kwenye kazi zao, wako kwenye majukumu yao, na wakifikiri wanafanya vyema, lakini Mungu anawahitaji. Yesu alipofufuka, Petro, Yesu alipofufuka, Yesu aliwakuta akina Petro wameshaenda kuvua samaki. Kwa sababu waliulizana, Petro akasema jamani, mimi naenda kuvua samaki, na wengine wakasema na sisi tunakufuata. Wakaenda wapi? Kuvua samaki. Wanaume wanakuwa busy. Yesu alisubiri Galilaya tu, alifanya follow up, aliwatafuta. Sawa? Aliwakuta kule hawaelewi elewi, akawaambia tupeni nyavu zenu mvue samaki. Wakatupa, jalife likakokota samaki wengi. Na akachukua baadhi ya samaki akaenda akawachoma, alafu akawapa, akawaambia kuleni. Walipokula wakafumbuliwa macho yao, wakasema kumbe ni Bwana. Amina. Pasipo Kristo wanaume hata tuwe bize kiasi gani, hatuwezi kufanikisha maisha. Tukiwa bize na Kristo tunaweza kufanikisha maisha. Akina Petro alifanya kazi wakifikiri Yesu habari yake imeisha sasa, hatuna namna, turudi kuvua samaki. Lakini hawakuweza kupata kitu mpaka Yesu alipotokea. Wakati yuko hai, Yesu alitokea kwa kina Petro akawaambia, tweka nyavu zako kilindini. Kina Petro wakavua samaki wengi, na akawaambia kwamba kuanzia sasa nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Alipokufa wakajisahau. Walikuwa wavuvi wa watu wakiwa na Yesu wakati wanamuona akiwa hai. Alipokufa wakajua sasa habari imeisha, wakarudi kule. Lakini kumbe Yesu akiwa hai ana nguvu, na baada ya kifo chake bado alikuwa na nguvu, kwa sababu mauti haikuweza kumzuia. Alipotokea katikati yao wakapata samaki wengi. Mwanaume bila Yesu hauwezi ukafanya chochote. Wanaume wengi hampo kanisani. Wengine wanatusikiliza kwa njia ya TV. Tunakuambia, tunakushauri katika jina la Yesu, nenda kanisani, utavua samaki wengi, utapata mafanikio. Mafanikio yako binafsi hauwezi ukayapata, ni mpaka uwe na Yesu maishani utaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukija kwenye kwa nini mwanaume, ni kwa sababu ni swala la kibibilia. Tunasema jambo la kwanza, kwa nini mwanaume?
Ni mfano kutoka kwenye Biblia, kwa sababu tumesoma ile Ezekiel 22:30, anasema alimtafuta mtu atakayesimama mahali palipo bomoka, lakini hakuweza kuona. Na kwenye Isaya 3:12 anasema watoto wanawaonea na wanawake wanawafanya nini? Wanawatawala. Wakuongozao ndio wanaofanya nini? Wanaokukosesha. Katika uongozi ni swala la kibibilia Mungu kumfanya mwanaume aongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni swala la kibibilia, wala sika na je, Mungu anakataa wanawake wasiwe viongozi? Mungu anakataa wanawake wasitumike? Hapana. Tunaona kwenye Biblia Mungu amewatumia wanawake wengi. Tunaona akina Debora, tunaona akina Hana nabii mke katika Luka. Amina. Tunaona akina Debora, akina Lidia. Tunaona wengi ambao Mungu amewatumia kwa namna moja au nyingine, wamekuwa viongozi na wamesimama kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume ametoka sasa kwenye jukumu lake ambalo Mungu yeye amemkusudia mwanaume ndiye awe kiongozi, licha ya kwamba mwanamke anaweza kutumika. Sasa mwanaume ndio ametega kabisa. Mtu aliyepewa kulima shamba, sasa kwa kuwa umeenda kumsaidia yeye ndio anakaa na kunywa maji, amemwacha yule anayemsaidia aendelee kumaliza shamba lote. Hapana. Mwenye wajibu unapaswa kufanya. Wewe unayesaidiwa unapaswa kusaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni swala la kibibilia, swala la kuongoza. Sijui kama dakika 20 zenyewe hazijaisha. Bado dakika ngapi? Bado dakika 6. Okay, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kwa nini wanaume ni swala la kibibilia. Tumeona Isaya 3:12, lakini Waamuzi, kwenye ile Waamuzi 4 pale ameweka ni swala ni habari ya Debora. Debora mwenyewe alikuwa amekuwa kama mwamuzi, lakini hakuwa kuhani. Makuhani siku zote ni wanaume. Mungu amewatumia tangu huko nyuma. Amen. Ni mfano wa kibibilia. Na pia Debora tunamuona ana respect, anaheshimu nafasi ya mume katika jeshi. Nimewaambia asubuhi kwamba alimwambia Baraka afanye nini? Akapigane na Sisera. Si ndio? Aliyelazimisha waende na Debora ni yeye Baraka, sio Debora. Baraka ndiye aliyesema kawaida ya vita haendi mtu tu jemedari wa vita, ni lazima aende na mkuu wa nchi. Ndipo akasema sawa, lakini ushindi huu utakuwa kwa mwanamke. Na ikawa hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kwa historia kubwa, Mungu amemtaka mwanaume aongoze. Tunaona Paulo anakutana na akina Lydia kwenye Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 13. Wale wanawake walikuwa, hatuoni mwanaume alikuwa akiwasimamia. Aliwakuta pale na Lydia akalipokea neno la Mungu, na hatuoni mwanaume anaachwa ili aliendeleze lile kanisa. Tunaona Lydia ni kama anaendelea kushika huduma ya mahali pale. Amen. Kwa hiyo Mungu hakatai wanawake.
Lakini anaonyesha Mungu anawataka wanaume kwa mazingira mengine, Mungu amewatumia wanawake. Haleluya. Jambo la pili, kwa nini wanaume? Mungu anahitaji wanaume kuongoza. Hebu fungua Mwanzo 2 pale tusome. Mwanzo 2:18. Uliyepata unaweza kusoma kwa haraka. Ndio.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Mwingine afungue Wakorintho wa kwanza 11:7. Korintho 7.
Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume.
Ni utukufu wa wanaume. Kufunika kichwa, mwanaume, yani kufunika kichwa unaweza ukafunika kwa kutumia kitambaa na kofia, si ndio? Hebu rudia tena.
Kwa maana kweli haimpasi
Kweli haimpasi nani?
mwanamume kufunikwa kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamke.
Ndio. Yes. Kufunika kichwa haimpasi mwanaume. Na ndio maana mwanaume anaweza kanyoa kipara, hana shida. Mwanamke kichwa chake kuwa wazi si sawa kwa mila na desturi zilizokuwepo Korintho, kwa maana ya kwamba anakuwa anamilikiwa, inaonyesha kutawaliwa. Na hata hiyo hali imeendelea mpaka kwa kanisa la sasa hivi, mpaka leo kwa mila zetu mwanamke kunyoa kipara haifai, si ndio? Na lazima afunike kichwa. Sasa wengine wanachukua mavazi, anajifunika mitandio akifikiri ndo kufunika nini? Kichwa. Nywele zake zinaweza kuwa ni kufunika kichwa chake. Fahari ya mwanamke ni nywele zake, na ile inaonyesha yeye kama anamilikiwa. So, ukiendelea kusoma pale, ni fahari ya mwanamke kufunika kichwa chake, lakini mwanaume anakaa hivi hivi. Okay, sichukui muda mrefu hapo kufafanua kwa sababu ni swala tata la kithiolojia, linaweza likakusumbua sana. Lakini ninaweza tu kusema kama mtumishi wa Mungu, wanawake msinyoe vipara. Nywele zinasaidia kufunika kichwa chako. Hata usipovaa hijabu lakini ukawa na nywele nyingi itakusaidia. Lakini mwanaume pia kufuga manywele, sio unafuga manywele wewe unaonyesha dalili za kumilikiwa kama mwanamke. Na wengi unakuta amefuga manywele hivi, tunakuwa na mashaka huyu ameshaanza kumilikiwa na yeye nini? Mwanaume afugi manywele. Amina. Kwa hiyo swala la mwanaume, kwa nini mwanaume? Mwanaume anahitaji, Mungu anahitaji wanaume kuongoza. Na uongozi nimesema kwamba ambaye anamiliki ni mwanaume, anayemilikiwa ni mwanamke, kwa dalili za nywele kunyoa au kuziacha au kufunika kichwa. Kama nywele zake ni fupi, pengine amenyoa mwanamke, basi atahitaji kufunika kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kwa nini wanaume? Wanawake na watoto hufuata wanaume.
Wanawake na watoto hufuata nini? Hufuata wanaume. Utafiti unaonyesha kwamba watoto wadogo wakiwafuata mama zao kwenda kanisani, wakati wanapofikia utu uzima huwa wanaacha kwenda kanisani. Tofauti na mwanaume kwa 77%, mwanaume ambaye amemfundisha mtoto wake kwenda kanisani na kumuongoza tangia utoto wake, atakapokuwa mtu mzima ataendelea. Tofauti na mama kama atakuwa alimzoesha kwenda kanisani, anapokuwa mtu mzima kuanza kujitegemea anaacha. Utafiti, na wewe unaweza ukafanya wa kwako, na utafiti sio lazima uingie kwenye utafiti wa huyo mtu, lakini kuna ile hali ya baba, ile mamlaka yake. Watoto hufuata maagizo ya baba hata akifa. Usema baba alikuwa anafanya hivi, baba alikuwa anatuelekeza huku, baba alikuwa anapenda kwenda kwa ndugu hawa. Wana tabia ya kufuata tofauti na mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, husisha wanaume na kuimarisha wanaume. Mithali 29:18 unaweza ukafungua mmoja. Mithali 29:18. Husisha wanaume na kuimarisha kanisa.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Maono, pasipo maono watu huacha kujizuia. Ni bora mtu anayeshika sheria. Amen. Maono yanamsaidia mtu kufikia kusudi alilolikusudia. Anasema maono ni kama meli ambayo inaongozwa na mtu ambaye anafahamu bahari, meli mahali inapotembea. Anajua miamba ilipo, anajua mahali pa kina kirefu, anajua mahali palipo na mawimbi. Mtu mwenye maono ni sawa na anaitwa nani yule mtu nahodha. Ni sawa sawa na nahodha bora anayejua meli yake. Amen. Kwa sababu pasipo maono mtu atashindwa kujizuia, atafanya vyovyote. Wewe mtu wa Mungu, wachungaji mliopo hapa, viongozi mlioko hapa, na wengine ambao mnaweza kuwa viongozi, husisha wanaume kuimarisha nini? Kanisa. Utahusishaje? Kuna ujenzi. Kuna mama Rose yuko kanisani, lakini hata mume wake huwa anakuja mara moja moja. Si vibaya ukampigia simu Baba Rose. Baba Rose, Bwana Yesu asifiwe. Kwa umuhimu wako ninakupigia simu hii, ninakukaribisha. Tutakuwa na semina siku fulani na tuna mchango wa kiasi hiki. Umemuhusisha nani? Mama Rose amekuja wapi? Kanisani. Yes, amesikia tangazo kanisani. Na akienda nyumbani atasikiliza tangazo kwa mume wake. Atakayetoa hela ni Baba Rose. Hata kama Mama Rose, hata kama Baba Rose hatakuja wapi? Kanisani. Amehusishwa. Lakini wakati mwingi matangazo yetu yanaelekeza tu wanawake. Wanawake tukutane sijui siku gani. Wanawake tukutane Jumatano. Wanawake sijui tutakuwa na nini. Idara za wanaume hamna kitu. Tuhusishe kwa usawa ule ule.
Ukimpa majukumu mwanaume atataka ayafanye. Asipoyafanya atajisikia guilt, atajisikia hatia ndani yake. Kile kitendo cha kusikia hatia ndicho kitakachompelekea kufanya nini? Kujisogeza mbele za Mungu. Si kama naeleweka? Husisha nani? Sasa nakuta Januari mpaka Disemba matangazo yote yanahusu wanawake. Wanaume hayapo. Anasema basi kanisa la wanawake na watoto. Sikukuu za wanaume hata mpangi. Mwaka umeisha, wanawake wamefanya, watoto wamefanya, wanaume hata hawajafanya. Na lazima tuhusishe wanaume pia. Bwana Yesu asifiwe. Husisha wanaume kulijenga nini? Kanisa. Hata kuwashuhudia jamani. Tunaenda kuwashuhudia. Ukiona mwanaume unamwacha. Unaambia ninataka kuongea na ninyi neno la Mungu, labda umewaona wanawake. Ongea na wanaume. Mwanaume anaweza akakwambia bana, mimi niko busy unajua. Ila sasa pale nyumbani mke wangu anakaa tu. Uende mchungaji, uende, naomba au mwinjilisti, uende pale kwa mke wangu, mwambie awe anasali. Mimi sitaki mke asiyesali. Utakuwa umempata mke wake na watoto wake. Ila uliyemlenga nani? Mwanaume. Na kisha mruhusu mwanaume mke aende kanisani kwako, hata zuia kitu chochote, mikesha, michango na vitu mbalimbali, kwa sababu yeye ndiye aliyemtuma, anasema nenda kwa yule mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Husisha mwanaume kujenga nini? Kanisa. Usimbague hata wakati wa kuhubiri. Wanasema wanawake ni wepesi tu, samani wasije kufikiri tunawadhalilisha. Lakini mwanamke anapokea kirahisi, ni lango, moyo wake ni lango lililo wazi. Ukisema haleluya, wataitikia amen, haleluya. Hata ukitikisa mguu hivi kama ndio uwepo upo, haleluya. Wanaume wanasubiri tu, anataka kusema nini huyu? Yaani ana kipi? Amesema haleluya 10, 20, bado sijaelewa kitu chochote hapo. Lakini wanawake ndio hao ukikuta kwenye mafundisho ya aina yote. Sasa ubaya wake si mioyo yao iko wazi. Mafundisho potofu wamejaa, mafundisho mazuri wamejaa. Sasa bora yawe mafundisho mazuri, lakini yote wenyewe tu ni haleluya, haleluya. Hata kugharamia mafundisho mabovu wako tayari wanawake, mioyo yao iko. Sasa wakati mwingine tunawakosa waumini kanisani kwa sababu hatuwahusishi kwenye mafundisho yetu. Wanasema hubiria mwanamke, hubiria mwanaume, mwanamke atakaa kanisani na mwanaume atakaa kanisani. Hubiria mwanamke, mwanaume ataondoka. Yaani wakikuzuzua wale wanawake, ile zile haleluya, utaongea pumba, utajichanganya kwa sababu wao moyo wao uko wazi. Lakini wanaume wanasema siwezi kurudi tena hapa, hata sielewi chochote. Wanataka logic. Bwana Yesu asifiwe. Husisha wanaume. Na ndio maana wanatheolojia wanasema Yesu alipoenda kwa Wayahudi, Wayahudi wanapenda miujiza, alifanya miujiza. Lakini alipoenda kwa Wayunani alimwaga mafundisho na sera. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo alipokutana na Wagiriki kule Athens, Areopago, alikaa nao, anajadili nao kwa hoja. Na ndivyo wanaume walivyo. Na kule leo Areopago walikuwa wanakaa wanaume. Ukikaa kanisani, hudumia mwanaume, Yaani automatically mwanamke anaingia hapo. Yaani ukimbariki mwanaume, mwanamke atabarikiwa maradufu, maradufu, maradufu. Kwa sababu mwanamke yeye ni kubarikiwa tu. Wanaume tuna matatizo. Mioyo yetu haiko wazi. Sawa, mambo mengine tunahoji logic. Hata Yesu, si ndio? Yesu alipokutana na wale wanaume 11, si akina Mariam Magdalena wale walipokea tayari ufufuko wa Yesu, si ndio? Walipokea na walijenga imani. Lakini wale wanaume Yesu aliwaacha. Tumesoma pale, aliwakemea, yuko nao, anawajenga. Alikaa siku 40 hajapaa, anawaimarisha tu. Amen. Anawaimarisha. Kwa hiyo tuhusishe wanaume, kwa sababu Mungu anataka awatumie. Sio tu awatumie, ni swala la kibibilia, lakini anahitaji waongoze. Lakini pia familia zina kawaida ya kufuata nani? Wanaume. Nafikiri muda tayari sana nimemwona. Ukisikia Masai, Bwana Yesu asifiwe. Maliza Bishop sasa. Ukisikia Masai, ukienda kuongea na wanawake hautapata kanisa. Ongea na mzee wa nini? Wa boma. Ukishaongea na mzee wa boma umemaliza. Yaani haijalishi mzee wa boma ameokoka au hajaokoka, lakini mzee wa boma ameisha ruhusu. Akisha ruhusu tayari kanisa lipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.